Bana, hii ni video ikionyesha vurugu zikiendelea uwanja wa Taifa hapo, au ni mashabiki wa CS Sfaxien wakiwa wanarusha viti bana, baada tu ya kuamini kwamba refa wa mchezo huo amezidisha muda, ambalo kitendo kimepelekea Simba kuandika goli la pili dakika ya 98 bwana. Nakukumbusha tu ziliongezwa dakika 7 na mechi ikaendelea ikiwa ni 1-1, lakini dakika 98 Kibu Dennis Prosper kama unazotazama kwenye video hii hapa akaweza kuandika goli la pili, na mashabiki bwana wamemwandama sana kocha namna hii. Tazama hapa ni wachezaji wakiwa wamemwandama kocha kama wanataka kumletea fujo hivi, kwa nini amezidisha muda, na ni fujo zinazoendelea katika uwanja huu. Tazama kwa makini hapa, amezongwa sana kocha huyu, kitendo ambacho kinaleta wasiwasi na inabidi atolewe kwa ulinzi mkali bwana. So na wewe unao nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama comment hapo chini kama umetazama mechi hii vizuri. Je, unadhani kocha ana makosa au la? Na hili ndilo goli ambalo lilifungwa dakika 98. Awesu aliweza kuitengeneza Kagoma, Yusuf Kagoma alipiga pasi nzuri ikakutana na Kibu Dennis Prosper akaweza kutia kamba nyavuni. So ni kitu ambacho kimepelekea mashabiki na wachezaji wa CS Sfaxien kuwa confused sana, na waliamini mechi imekamilika kwa kugawana alama 1-1, ambapo mechi ilikuwa inatakiwa ishe Simba akiwa na goli moja, lakini wao pia wakiwa na goli moja, lakini matokeo yamekamilika bila wao kutegemea kilichotokea. So ni moja ya matokeo ya mpira bwana. So ni haki ya refari kuzidisha muda au vipi? Hebu dondosha comment yako hapo chini, ni kitu gani wewe unahisi hakiko sawa kwenye mchezo huu?